Kama ulivyotangulia kwanza kusema kwamba tuendelea na msululu wa masomo yetu haya, ni kwamba tuna la kwanza kabisa ni masala ya kushuhudia ubikra baada ya kwamba ndoa ishafanyika, alafu bwana harusi achukua mkewe kuelekea kwake nyumbani. Mara nyingi huwa kuna wanawake ambao wanapeleka huu msafara kule, mashangazi na wale makungu ambao walikuwa wamesimamia yule bibi harusi.
Naam. Naam.
Sasa kuna mambo fanyika kwamba watu wataka kushuhudia ubikra wa yule binti ili waone kwamba huyu alikuwa bado ajengelewa na mwanamume. Lakini kabla kwanza tunakujua Sheikh Mwakidudu, kwanza ubikra kwanza ni nini?
Mimi ubikra ni hii definition inatoka kwenye mambo ya fiqh na bikra opposite yake ni thayyib.
Naam. Tayib.
Je, umeoa bikra na je umeoa thayyib? Thayyib ni mwanamke ambaye kwamba hajaolewa na bikra ni mwanamke thayyib ni mwanamke ambaye kwamba ashaolewa na bikra ni mwanamke ambaye kwamba hajaolewa, mwanamke mkuu, na bikra ni mwanamke ambaye kwamba ni msichana hajaolewa.
Naam. Ya taibu mwanamke mkuu. Naam.
Sasa mtu anaweza akauliza, je, kama hajaolewa na hana bikra?
Naam.
Nasema kwamba hii definition yatoka kwenye fiqh ya kwamba mwanamke yoyote ambaye kwamba hajaolewa, unasema leo nimeoa bikra au kwenda kushuhudia ndoa ya bikra.
Naam.
Sasa imekuja kwamba sawasawa amevunjwa bikra ni bikra, sawasawa anayo ni bikra. Kivipi?
Naam.
Kwa sababu sheria imezingatia mwanamke kama hajaolewa, asili yake ni kwamba ile bikra yake ibakie.
Naam. Naam.
Asili yake ni kwamba ile bikra ibakie, kwa sababu bikra inavunjwa na nini?
Naam.
Inavunjwa na tupu ya mume inapoingia.
Naam.
Bikra ni mshipa ambao kwamba umesimama katika tupu ya mwanamke, atakayeuondoa ni mumewe wakati ameolewa katika kuingiliana.
Naam. Naam.
Sasa kuna mazingira mengi yanaweza kuondoa bikra.
Naam.
Mfano, mwanamke yuko shule, ile michezo yao ya shule ya kurukaruka na nini, amepanda hapa, ameanguka hapa, bikra unaweza ukatoka.
Naam.
Amepiga msamba, bikra inaweza kuondoka.
Ajali.
Ajali, bikra inaweza kuondoka.
Naam. Naam.
Kwa hivyo sasa zinaweza zikaondoka kwa aina tofauti, lakini huyu madamu anaolewa, hajaolewa, anaolewa ndio ya kwanza, tunasema anaolewa bikra.
Naam. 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 Naam.
Kwa hivyo bikra ni mwanamke ambaye kwamba hajaolewa.